Hatua ya pili ya kwenye jinsi ya kutengeneza cartoon ni tutadili na kutengeneza nywele za modo wetu hapa. Utabonyeza pen tool, utaanza ku select object wetu, kukata eneo la nywele. Utakuja mpaka hapa, utakuja hapa, utatengeneza curve hapa, utatengeneza curve, utakuja hapa, kuja hapa pia, utakata sikio hapa, chini ya sikio, utashusha arrow key zako. Zungusha, utahakikisha ile yako ipo active na ume select, uta right click, uta make selection pia, utabonyeza control J, utainame hapa kama utakuwa, ili usisahau, utaiduplicate tena na tena. Hii hapa unashauriwa kuizima ili tunafanya kama ni ili usije ukija kuzikosea hii hapa iwe kama backup yako yani. Hapa ukiwa layer juu na hold control U, bonyeza shortcut control U, unaweza kuweka kwenye lightness mpaka black, control U mpaka black hapo hivyo. Ambao layer ya chini utakuja uta select, utakuja kwenye filter, ni filter gallery, utachagua not paper, utahakikisha image balance 50, sogeza mpaka mwisho 25, okay. Utachange hapo blending mode yetu kwenda kwenye multiply, utaizima. Utakuja kwenye layer juu, utapunguza opacity kidogo ili uweze kuona modo yetu style aliyoinyoa imepungua mpaka kwa asilimia gani. Utakuja hapo kwenye utachagua eraser tool yako ambayo shortcut yake ni E, eraser tool. Utakuja hapa utachagua soft round eraser tool, utachagua, utapunguza kidogo opacity, utachagua labda 50 hivyo, punguza ukubwa kidogo, tafuta. Ukija kuiwasha layer yetu kuwepo kwenye round. Aha. Hapo utakuwa tayari ushajua jinsi ya kutengeneza nywele. Hatua ya tatu, tunaanza kuapply hii mistari ya usoni kwenye object yetu ili kutengeneza muonekano mzuri wa cartoon effect. Utakuja kwenye layer outer stroke, utakuja utabonyeza, utachagua eraser tool yetu, chagua eraser tool yetu, utaweka opacity 100 hapa, utachagua hapa round, hard round eraser, utapunguza size, utafuta hapa kidogo, tafuta hapa kwenye eneo la nywele tu.
Then utakuja hapa kwenye layer 1, uta add new layer, utachagua layer nyeupe, uta rangi nyeupe. Ku refresh utabonyeza D, utabonyeza X kupandisha rangi nyeupe juu. Utachagua paint bucket tool yetu, utabonyeza, utafill hapo. Utakuja kwenye hii layer, uta right click, uta add clipping mask. Uta add clipping mask. Kwa sababu gani imekuwa hivi? Kwa sababu layer ya nguo hapa tuja add layer nyingine, lakini tuki add layer ya nguo unaona itakuja kwa hivyo. Uta hide hiyo layer, uta create new layer, utachagua brush tool yetu hapa, utachagua hard round kama kawaida, utachagua stroke, stroke ni tatu tatu, utaweka rangi nyeusi, uta zoom picture kwa, uta zoom in ili upate angle nzuri. Utaanza pen tool, utabonyeza hapa chop, kufuta line tool utabonyeza enter, chagua hapa, chagua hivyo. Uta right click, uta stroke path, utachagua brush hapo, utabonyeza okay, utabonyeza enter. Ukiona hapo ukija kurudisha layer yetu, tunaona mstari umejitengeneza. Utakuja tena kwenye layer yetu huku, tutaongeza tena mstari mwingine ambao tunaona mstari mwingine ni huo hapa, kutoka kwenye mashavu kupanda juu. Stroke path, ona kwa stroke za kwenye nani, kwenye mashavu. Utakuja ku add pia mistari ya kwenye masikio. Utakuja hapo kwenye brush tool yetu, utachagua aina nyingine ya brush, utashuka chini hapa ni utachagua hard round pressure size, utaweka size hiyo 3. Utakuja kwenye pen tool tena, utaanza kuselect kwenye sikio lako. Uta right click, utakuja kwenye stroke path. Safari hii hapa uta check simulate pressure, utaweka okay. Umeona kama unavyoona mstari wetu kama haujakuwa hard, haujakuwa nini, upo kama inatengeneza style fulani. Nakuja tena hapa, add stroke brush tool yetu nyingine. Unaweza kwa ukitaka kusave muda, ushamaliza ku apply stroke yako, unaweza ukabonyeza tu, ukaja kwenye shortcut B ukabonyeza enter ambayo ni brush, ukarudi kwenye pen tool, utafuta ule uzi wako, utabonyeza enter hivyo.
Umeona jinsi sikio lilivyojitengeneza. Kinachofuata ni hatua ya nne, ni ambayo inahusisha vitu alivyovivaa cartoon wetu au subject wetu, ambayo subject wetu ni huyu hapa. Hivyo vitu alivyovivaa ni kama vile miwani, cheni, bracelet za mkononi, pete. Tuna deal navyo hapa. Ukitaka kuvikata utakuja hapa, utachagua pen tool yetu, uta zoom in vizuri, utakuja hapa, utaanza kutumia pen tool yako kukata shati letu kutokana na shati muundo wake lilivyo, au kama ni pete au kama miwani, shape yenyewe ikoje, utakata kutokana na shape halisi ile. Utakuja mpaka hapa, uta add kidogo mpaka hapo, utakuja utakata kutokana na shati letu lilivyo. Usiwe na haraka, utoe kazi nzuri. Utakuja tena hapa, utatengeneza curve. Utakisha layer ya 1 imekuwa selected, hii hapa layer 1. Uta zoom out, control 0, utaendelea, utakuja mpaka hapa kwenye starting point yetu tulipoanza, uta right click, uta make selection. Baada ya make selection utabonyeza okay, uta control J ikiwa kwenye hold hii layer, ila mimi sitarudia hiyo step sababu mimi nishafanya hiyo step. Utakuja hapa juu ile layer yetu ya nguo tulioikata, utainame, utaandika nguo, utaipandisha hapa juu, utatengenezea duplication zake. Utakuja hapa kwenye hiyo layer ya nguo utaiselect, utabonyeza control L kwa ajili ya levels, utailevel kidogo, utaongeza hapa levels kidogo kama kwenye 3 au 2, utaongeza highlights kidogo, unaweza okay. Au unaweza ukachagua ukaongeza control U kwa ajili ya saturation, ukaongeza saturation kidogo labda kwenye 10 ili kufanya nguo yake au shati lake li pop up liwe linang'aa linavutia. Utabonyeza okay. Utakuja hapo kwenye filter, utakuja kwenye noise, uta add. Hii ni plugin ambayo nitaelekeza au mtu atakayenunua kozi yangu nitamuonyesha jinsi ya kuinstall restoration. Bonyeza restoration. Umeona hii restoration inasaidia kuondoa noise kwenye shati letu, maana unaona noise ni hivi vipele vidogo vidogo au vi spot vidogo vidogo vinatokea kwenye picha au kwenye nguo. Kwa hiyo hii restoration tool inasaidia kuondoa noise kwenye. Turudie hiyo step tena. Hapa umeona inaandika removing noise, utaisubiria kwa dakika chache. Iweze kufanya kazi. Ishakuwa done. Umeona hapa effect kidogo imebadilika badilika. Utarudia, utakuja kwenye filter hapa juu itakuwa hiyo hapo, utarudia hiyo alt au shortcut yake ni alt control F. Utarudia step, andika yes.
Hatua inayofuata ni ku add strokes kwenye shati la object wetu. Naona bado haijamaliza ku remove noise. Ishamaliza, umeona mabadiliko yake. Hiyo ndio ilikuwa, hii ndio ilikuwa before na hii hapa ni after. Umeona mabadiliko yake. Step inayofuata ni ku add stroke kwenye shati letu. Strokes ni hii mistari ambayo tutapendelea kuweka stroke hizi za ni pressurized, kwa sababu ukiweka hard round brush haito nani, itakuwa inakuwa boring, inakuwa mbaya. Uta add new layer hapa, utazima hii layer, utawasha ile layer ambayo tuliitumia ambayo hatuja apply ile filter. Utakuja hapa, uta refresh, utachagua white color, utakuja kwenye brush tool, shortcut yake ni B. Utakuja kwenye hii inaitwa, utakuja hard round pressure size, utachagua size yetu, utapunguza mpaka tuseme kwenye 3, uta apply effect yetu. Utakuja hapo uta nani, tuseme mpaka hapo, uta right click, uta add stroke, utamark hapa simulate pressure kwa hatua ya kwanza, utabonyeza enter. Umeona ukija kuiwasha kuona effect imejiapply. Utakuja tena kwenye kola yetu huku, unaweza ukachagua weke zile hard round au pressurized ones kutokana na yeye mvuto wako au jinsi utaona itamatch au itapendeza. Utachukua brush size, utakuja kwenye pen tool tena, uta right click, uta stroke hivyo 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 hivyo, utakata. Utakuja kwenye hizi mikunjo ya nguo, utakuja uta apply zenyewe strokes. Utakuja tena na pen tool yako, utakuja tena hapa mikunjo hii hapa, uta add strokes pia. Utakuja kwenye kola hii, hii hatujaipitia. Utakuja hapa, utakuja mpaka hapa, uta add hivyo hivyo hivyo.
Umeona strokes ulivyozi add kidogo imeleta mvuto au imeleta uhalisia wa cartoon. Kwa hope utafuatilia steps zinazofuata. Hatua ya tano, tujifunza jinsi ya kuedit macho, mdomo na pua kwenye cartoon wetu ambayo ni hii hapa. Utakuja kwenye ile ambayo tuli add strokes hii mistari ya uso utainani hapa, utakuja utachagua brush hii, unachukua round hard round brush kwa ajili ya kuapply strokes. Utapunguza opacity, utapunguza size, utaenda kwenye 2, utahakikisha unachonga jicho lako liwe na muonekano mzuri. Usichonge jicho likaonekana lina nani, ujitahidi kutengeneza curve. Curve ni mstari ambao hauna angle, umetengeneza curve. Tengeneza stroke zetu. Utakuja upande wa pili uta add tena strokes, mimi uta add pen to path yako. Utahakikisha hapa kwenye nani combine shapes, utakuja hapo uta select, uta right click, utakuja hapo uta stroke path, utachagua, utauncheck hapa simulate pressure, ita apply. Unaona bado kuna uzi. Step inayofuata una right click hapo hapo tena una make selection, unakuja kwenye ile ya 2 ambayo ni layer ya skin color, utakuja uta delete, utabonyeza delete badi macho yaonekane. Ukiwa uzi wako bado una nani, unashuka tena kwenye ile ya object ambayo ya kwanza tulikata kabisa, step ya kwanza, unakuja kubonyeza control J. Hapo una save macho, unaitengeneza tena, una copy, una mark kwa pamoja zote layer zote ulizozitengeneza, unakuja uta add kwenye clip mask tena. Ile ya juu unakuja una select layer ya juu, unabonyeza control U. Ile ya juu unaweka kiini cheupe cha jicho, unasogeza kwenye lightness mpaka sio pure white, unaweza ukaweka kwenye 79 au 80. Unakuja hapa kwenye opacity unapunguza kidogo, unapunguza kidogo ili tuweze kuona hizi viini vyeusi vya jicho. Unabonyeza eraser tool, unakuja kuchagua eraser tool yetu, unachagua hard eraser round brush hiyo hapo, hard round. Unakuja unaangalia viini vyako vina ukubwa gani, unafuta kutokana na viini vyako vilivyo.
Kama hapa. Unaweza ukaweka hivyo tu, the accurate. Unakuja kwenye layer chini ya macho, una control U, unakuja unaweka black, completely black. Utakuja kwenye layer ya kwanza ya macho, utarudisha opacity. Umeona macho tushatengeneza kama unavyoona. Kinachofuata ni mdomo. Unarudi tena hapo kwenye layer yako ambayo add stroke, utauncheck hapa kwenye mdomo, utarudia step ile ile, bonyeza pen tool, utaangalia shape ya mdomo wa modo wako ulivyo, utakuja utatengeneza pen tool yako, utakuja tena hapo, utakuja utaenda end point yako hiyo hapo, uta right click, uta make stroke tena, stroke path, utabonyeza okay, uta right click, uta make selection, utakuja kwenye layer yetu ambayo tulipaint white, tutakuja tuta delete. Tutashuka tena kwenye chini kwenye layer yetu ya picha ambayo tulikata ya kwanza, na control J. Tutauname hapa mdomo. Uta nani, uta mark, uta create clip mask. Hatua inayofuata tupo bado kwenye kipengele kile kile cha macho. Kwa hiyo hapa tutajifunza jinsi ya kuweka stroke lines au mistari ya macho hii kwenye mikunjo hii hapa ya kwenye macho. Utahakikisha brush size yako umeipunguza mpaka kwenye mbili ya mbili. Utakuja utachagua hii hard round brush, hard round pressure size. Utakuja hapa utatengeneza stroke line zako. Tengeneza stroke line zako, uta right click, uta stroke path, utahakikisha hapa umecheck, utabonyeza okay. Unafuta uzi kwa kubonyeza enter, Kuja hapa tena na hapa hivyo, kuja hivyo mpaka hapo, kuja tena kwa chini, kuja tena hapo, kuja hapo, natengeneza hivyo, kuja tena hapa, tengeneza hivyo, kuja kuwasha ile yetu nyeupe, unaona details zilivyojitokeza. Utakuja hapa hivyo, uta add detail yako ya tundu la pua hapa, utakuja tena hapa, utakuja tena hapo. Ukija kuona final yako inakuwa iko hivyo, iko perfect. Aha. Na ukija unakuja step inayofuata hapo, tuna add nyusi. Utakuja kwenye file yako hapa YouTube cartoon, kuna hiyo hapo eyebrow zako, nyusi zako utazirudisha hapo. Hilo file utali-add kwenu kama bonus template yetu, itatusaidia kufanya kazi. Utakuja mpaka huku chini utalikuta hilo file lako free PSD hivyo. Utachagua aina ya nyusi ambayo modo wako au nani gani cartoon yako ambayo anazo. Chagua hizo kidogo zinakuwa, chagua hizi, utachagua hizi hapa eyebrows ya 5, utaipunguza size, utaipunguza, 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 utaitengenezea nywele hapa juu, utaiandika nyusi, nyusi, uta zoom in nyusi ya kwanza upande wa huku, utaiselect hapo, uta control T, utainyoosha, utairotate, kutransform ni control T, utairotate ikae sawa kama nyusi nyingine, utaipunguza kidogo size, Ili kuifitisha hapa, utabonyeza hii wrap nani yako, utaitengenezea vizuri, utainyoosha hapa kidogo, utaiadjust, utaishusha chini, utachagua eraser tool yako, utachukua soft round eraser tool yako, flow hapo utapunguza, utaweka 60 na ipunguza urefu kidogo. Ili ukija kuwasha layer yetu, umeona zetu kama hivyo. Utatengeneza new layer, utachagua tena brush, utai select tena, utaenda hapa kwenye edit, transform, flip horizontal, itajiflip, itajizungusha upande mwingine huko. Utapunguza ukubwa hii nani yetu, utaitanua kidogo kwenye wrap tool hapo, utaizungusha, utainyoosha hapa, utaipindisha kidogo hapa, utaivuta juu kidogo hapa, utaweka okay. Utachagua tena eraser tool yako, utafuta upande huku ambao kidogo ulizidi, utaongeza kwa sababu nataka uondoe ile eneo hapa nyuma. Utabonyeza move tool yetu, utaihamisha kidogo. Ukija ukawasha ile yetu ya chini hapa, unaona nyusi kidogo imefiti vizuri, ila unaweza ukaamua kupunguza kidogo ukali wake kidogo isiwe nani, kwa kupunguza opacity ukaweka 40 tena, utachagua kifuto chetu. Na huku pia kwenye nyusi ya kwanza utakuja kwenye layer ya nyusi ya kwanza, punguza kidogo ili isionekane iko strong sana yeah. Hivyo najua hapo mpaka umefikia hapo utajua jinsi ya kuweka nyusi. Hatua ya sita ni rangi ya mwili. Utakuja ku apply rangi ya mwili katika cartoon yetu hapa. Kama unakumbuka hapa ile ambayo tulitengenezea clip mask ambayo tuliweka rangi nyeupe, utakuja utaizima, utakuja kwa modo wetu, utachagua hii tool color picker au eyedropper tool. Unakuja kuchagua sehemu zenye ambazo hazina mwanga mkali kama hizi wenye highlights, wenye shadows kama hivyo. Utachagua color yako hapo, utakuja utachagua bucket tool, uta paint, utabonyeza kwenye layer ambayo iko active. Mimi nishabonyeza kwenye layer iko active ambayo rangi yetu ni hiyo hapo. Rangi ya mwili ya model wetu ni hiyo hapo, ambapo step inayofuata ni kuweka rangi ya lips kwa model wetu. Utakuja kwenye ile ya mdomo, utachagua pen tool yako. Kwenye rangi ambayo ya ngozi utakayochagua ambayo ndio hii hapa. Siku zote mdomo rangi ya juu inakuwa iko dark, utatafutia hapa chini na chini inakuwa ipo light. Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi hiyo au unaweza Ukambadilishia rangi ukamwekea pink modo wako, chagua dark pink kama hiyo, utachagua pen tool, utakuja hapo kwenye layer yetu utachagua kama hivyo, utaanza kuselect. Ikiwa layer yetu ya mdomo umeiselect, utakuja mpaka hapa, utahakikisha haufungi mpaka mwisho, uta right click, uta fill path, utachagua hivyo. Ikiwa bado hujazima layer yako, utakuja hapa kwenye pen tool, utakuja kwenye delete path, delete anchor point tool, utaanza kudelete mstari wetu, uta delete mpaka hapa ambapo kuna junction nyingine. Utakuja kwenye pen tool, utachagua pen tool, utatengeneza mstari mwingine, utachagua kama hivyo, utachagua hivyo. Utakuja utabadilisha juu ni kuna kuwaga dark, chini kuna kuwaga kuko light kama hivyo. Uta fill path, right click, fill path, utabonyeza okay, ambapo uta create new layer hapa, uta paint white ambayo ni meno yetu ambayo tuliona. Unajua meno huwaga yapo straight siku zote. Fill path, ambapo utakuja kwenye ile ya hii ndio layer ambayo ya rangi ya mdomo. Ile ya chini hatuja apply chochote, iko plain. Utaichukua ile ya chini ya mdomo utaipandisha juu ya layer ambayo yenye rangi, utabonyeza control U, utasaturate mwisho kwenda kwenye black and white, utabonyeza okay. Alafu utakuja kwenye tool yetu nyingine kwenye filter, utakuja kwenye Topaz Lab, kwenye Topaz Clean 3. Topaz Clean 3 hii ni plugin ambayo inarahisisha, inabadilisha picha ya kawaida kwenda kwenye cartoon, na pia hii plugin inapatikana kwenye site ya Topaz Labs zote. Hapa pia Topaz Lab ndio hapa kwenye package. Subiri anafanya kazi. Utachagua, utakuta option nyingi. Napenda kutumia hii cartoon. Cartoon ndo inabadilika inakuwa kwenye fomu ya cartoon pia, ambayo inakuwa haina uhalisia na haiko sharp kuliko compare kwenye cartoon detail sharp nani. Utabonyeza okay.
Utaisubiria ifanye kazi. Ukimaliza utabonyeza okay hapa. Hapa kwa hiyo tayari ishamaliza ku transform, kubadilisha. Na error imetokea. Kwa hiyo turudi kwenye Topaz Lab yetu, Topaz Clean 3. Subiria ikiprocess, tutakuja kubonyeza okay. Ikimaliza tutabonyeza okay. Kama unaona hapa effect yetu ishabadilika. Utakuja hapa kwenye blending option ya normal, utaibadilisha kwenye soft light. Hivyo hivyo kama ukitaka tena kuapply ile ya ngozi ya nani, utakuja hapa kwenye layer, utabonyeza control J kuduplicate, alafu ile ya chini ambayo haijabeba vitu vyote ya juu utaichukua utaipandisha mpaka kwenye ile ya juu ya rangi zako za mwili mpaka hapo. Utaibadilisha mpaka kwenda kwenye black and white kama nilivyoibadilisha mimi. Utaenda kwenye Topaz Lab, kama kwenye process za nilivyotengeneza lips, utaweka cartoon, itakuwa kwenye hii, itakuwa ipo kama hivi. Kwa normal itakuwa iko hivi. Utaichange blending mode hapa tena kwenda kwenye soft light, itakuwa inaonekana hivi. Kwa hopeful video hii imekusaidia kuchange, kubadilisha character yako na kwenye cartoon. I hope utakuwa umejifunza mengi. Sayonara.
Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza tiling pattern kwa kutumia Adobe Photoshop, pia Adobe Illustrator itakuwa inategemeana. Kwanza tujue tiling effect ni nini. Tiling effect au tiling pattern ni muundo wa tiling, ni zana iliyoletwa na mwanahisabati Mwingereza anaitwa Alan Turing katika karatasi ya 1952 iliyoitwa Msingi wa Kemikali wa Morphogenesis, ambayo inaelezea jinsi muundo wa katika asili kama vile milia na madoa unaweza kutokea kwa kawaida na kwa uhuru kutoka kwa hali moja. Tuanze hapa na kutengeneza pattern yetu. Utatengeneza artboard ambayo yenye ukubwa wa pixel 1024 kwa 1024 pixels. Utachagua pale resolution 300 pixels.
Utaanza hapo kuja kwenye filter, utakuja hapa kwenye render, utakuja kwenye clouds, kuja kwenye clouds hapo utakuja kwenye filter, other, high pass hapa utachagua 6 high pass. Utakuja tena hapa kwenye image, utakuja kwenye adjustment, utakuja kwenye threshold hapa utachagua 128, utabonyeza okay. Utakuja hapo kwenye filter, utakuja kwenye blur, utakuja kwenye Gaussian blur, utachagua 5 hivyo. Kwa hiyo utabidi ufungue kwenye action yako, au ukija hapo kwenye window utakutana na action hapo, utafungua, uta create new action, utaita tiling effect hapo, utafungua, andika tiling effect, bonyeza okay. Utafungua new folder, utaandika creating new effects, utabonyeza okay. Utaanza kurekod hapo, itajianza kwa kurekod. Utakuja kwenye filter, utakuja kwenye other, utakuja high pass, utakuja 6, utakuja kwenye image, utakuja kwenye adjustment, utachagua hapa threshold, utachagua 128, utakuja kwenye filter, blur, Gaussian blur, utachagua 5 pixels, utabonyeza okay. Utahakikisha zote zimejirekodi hapa mpaka mwisho, utabonyeza stop. Utakuja kwenye layer, utaitengeneza layer nyingine, utaandika repeat times 10, repeat times 10. Utakuwa unachagua hii, una create. Utakuwa unachagua effect ya turn effect, utapiga play. Utakuwa tena unakuja kuchagua creating new effect, utabonyeza play, itakuwa inaonyesha hapo. Inabidi uongeze mpaka ifikie mara 10. Utakuja hapo kwenye creating new effect, utabonyeza play hii mara 3, utabonyeza tena mara 4, mara 4, utabonyeza mara 5, utabonyeza mara 6, utabonyeza mara 7 na 8 na 8 na 8 na 9 na mwisho kabisa na 10. Create new effect hapa utabonyeza mara 10, utabonyeza hapa stop. Utakuja hapa utaibonyeza repeat play, utaibonyeza mara moja, inakuwa inajirudia mara 10 kwenye fast mode, ili usiwe unarudia step zile zile kama hivyo. Ukishamaliza hapo, unakuja kwenye image adjustment, unakuja kwenye threshold. Umeona, ukirudisha hivi inamaanisha kupunguza stroke line inakuwa nyembamba, ukiongeza huku inakuwa nene. Ndo faida hii threshold, kwa hiyo inabidi uweke default hapo 128. Ukishaweka hiyo 128, utabonyeza, utahakikisha color switches zako ziko black and white kwa kufanya kwa kubonyeza D, kwa kurefresh kupandisha juu, X kuhakikisha nyeusi iko juu, utabonyeza control backspace. Utakuja hapa kwenye filter, utakuja kwenye render, utachagua clouds tena, utatengeneza kopi tatu, moja, mbili, tatu. Utatengeneza kopi tatu. Utakuja hapo kwenye crop tool yako, uta zoom out kwa kubonyeza hivyo, utakuza hii artboard yako, utakuza tena, utakuza tena kubwa sana, iwe kubwa. Utakuza tena, utakuza tena, utakuza tena, utakuza tena, hivyo utabonyeza enter. Utakuja kwenye, utachagua move tool yako, utachagua moja, utasogeza huku pembeni, hakikisha inajisnap center, isisogee. Unasogeza, kuja hapa unachukua tena nyingine, unazipanga hivyo, hakikisha zimejinani hivyo. Unakuja kwenye crop tool yako tena, una select hii nani yako uitengenezea rectangle yako, unabonyeza okay. Ukija hapa unakuja juu hapa unabonyeza Control Shift Alt E kutengeneza screenshot au kusave. Umeona hata tukizima zile ya chini inakuwa hai affect chochote. Unakuja hapa kwenye action yako, unakuja hapa una repeat 10 times zile step tulizozitumia. Kuja ukiplay hapa na inaanza ku apply effect zetu tulizozitengeneza. Itachukua muda kidogo kama unavyoona hapo. Unakuja tena hapa kwenye image, kwenye adjustment, kwenye threshold, utachagua default yetu tena 128, utabonyeza okay. Utachagua move tool yetu, utabonyeza control A kuselect artboard yetu. Utakuja hapo kwenye edit, utacopy, utakuja kwenye Adobe Illustrator, utatengeneza layer yako, utahakikisha image trace layer hii panel ya image trace imekuwa activated. Unakuja hapo kwenye edit, una paste. Ukipaste itajinani hivyo, utakuja uta select, utakuja hapa kwenye hizi nani zako, utakuja kwenye una uncheck snap to curves, unakuja kucheck ignore white, una trace image yako hapo, ignore white. Utachukua kidogo, utachukua muda kidogo ikiwa inaji trace, sababu kompyuta inakuwa ina uwezo mdogo. Hapo Image yako ishakuwa traced hapo. Utakuja kwenye edit, kwenye object, utakuja uta expand, utabonyeza okay. Kwenye mpaka tulipofikia hatua hii hapa, ndo unaweza ukatengenezea pattern yako hapa kwa kuja hapa kwenye object, pattern, make pattern, utakuja kuikuta kwenye okay, utakuja kuikuta kwenye color switches yako hapa. Okay, done. Kwa hiyo tuseme hii layer yetu isogeze pembeni. Utakuja hapa kwenye rectangle yako, labda utataka utafill njano, Control Z. Kwenye rectangle yako hapo utachagua color ya njano, unataka kufill hapo utafill. Kuja kwenye color switches yako ukiuselect hii inakuwa iko applied kama pattern, sio tena kama rangi, inakuwa iko applied kama pattern. Unaweza uka delete, unaweza ukaja ukaicopy hapa, ukaidrag, ukaja ukairudisha huko kwenye kazi yako, ukaizima hivyo, ukatengeneza layer yako solid color kama background. Unaweza ukaweka nyeupe, unaweza ukaweka black hivyo, sawa. Unaweza ukabonyeza control T. Unaweza ukabadilisha hii background yako ukaweka color white ili iwe visible, yani inaweza kuonekana. Ukija kwenye ile yetu tulio drag hapa, utakuja hapa utainame tiling pattern au tiling PNG, tiling pattern PNG, pattern PNG, ambayo utakuja utaikuza, utaidrag hapa, bonyeza okay. Kama unavyoona, ukija ukizima hii hapa, unaweza ukaitumia kama PNG, unakuta haina, unaona hapa haina background, ina background. Kuna effect nyingi unaweza uka add kwenye hii pattern yako. Unakuja hapa kwenye creative, alafu unakuja kwenye graded map, ukibonyeza zitakuja option, unaiselect hapa, unakuja hapa kwenye preset zako, unaweza ukachagua rangi ambazo unazotaka. Unaweza ukatumia blue, unaweza ukatumia ukahama kwenye blue, labda ukaenda kwenye purple, ukaja kwenye purple, kutokana na wewe pattern zako unavyoona ipi iliyokaa vizuri, unaweza ukatumia hiyo, unaweza ukatumia hii yoyote ambayo utakaona imekaa vizuri. Unajua mpaka kufikia hapo utakuwa ushajifunza jinsi ya kutengeneza tiling effect au tiling pattern kwa kutumia Adobe Photoshop na Adobe Illustrator. Kwa usiache kusubscribe kwenye channel yangu, usiache kushare kwa wengine ili watu wapate ujuzi. Karibu sana.